Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Tumefurahi sana
Imekuwa tofauti. Wengi walidhani Simba ikienda Angola ita defense, isifungwe ili ikija kwa Mkapa imalize, lakini kama jitihada za kumaliza huu mchezo zimeanza mapema, mmeshinda kule kule.
kabisa. Ni game plan ya mwalimu. Mwisho wa siku yeye ndo alisoma timu alivyocheza na Red Arrows na kule nyuma walivyocheza na Namungo na kadhalika. So alijua nini cha kufanya na game plan ya mwalimu kwa kweli 100% ilitusaidia. Bila mwalimu tusingefika hapa.
CEO, mmekuwa mkishinda kimataifa ugenini, mlianza na Nyasa Big Bullet jana dhidi ya Diagosto. Hii ina ishara gani kwenye kikosi cha Simba msimu huu?
Haya, inatuonyesha kwamba kwanza kimataifa bado tuko pale pale, bado tuko juu, bado malengo yetu ya kufika semifinal tunaona matunda yanazalishwa kidogo kidogo, tutafika. Na pia kwenye ligi ushindani ni mkubwa, so unaona kwamba kikosi chetu ni kizuri na tukipewa target na assignment kubwa tunaweza kutimiza wajibu wetu.
Pengine sio ukifika sehemu ya watu unaweza ukajua pia wanazungumza nini kuhusu nyinyi.
Ndio.
Angola baada ya kuwafunga tu, hata kwa kuwasikia kwa uchache, hata kabla walikuwa wanaongeaje?
Hata kabla walikuwa na hofu sana na Simba. Wakisikia ile neno Simba Simba, kila mtu anaongelea Simba. Ile hofu kwenye nchi zote kuna hofu kubwa kwamba hii timu sijui nini itafanyaje, hii ni timu ngumu. Walikuwa na hofu. Hata viongozi tulivyokuwa naongea nao kule juu kwenye VIP, wote walikuwa na hofu na watarudi huku na hofu.
CEO, unaamini kwamba kazi tayari imeisha kule kule nchini Angola?
Kazi haijamaliza. Mimi nashauri ongea na mwalimu kuhusu game plan.
Shukran, shukran.